Bariki Mungu kwa siku ya leo ambayo ametupatia tena tusimame kwenye madhabahu na kuweza kuleta neno la Mungu. Tuko naongea juu ya somo ambayo inazungumza juu ya maombi, na tukamate andiko moya ndani ya kitabu ya Zaburi, sura yake ni ile ya 65, shairi yake ya pili ni habari za Daudi. Zaburi 65 shairi yake ni ile ya pili. Daudi anaongea kuhusu maombi. Zaburi 65 shairi ya pili, Biblia inasema, wewe unayesikia maombi, wote wenye mwili watakuja kwako. Amen. Daudi alijifunza maisha ya watu wenye mwili na akafikia kugundua kwamba mtu anayekuwa katika mwili ni mtu wa mashida. Watu wote ambao umekutana nao ndani ya maisha wanaweza kuwa matajiri, wanaweza kuwa walisoma, wanaweza kuwa warembo wa mwili, lakini ukiikala pamoja naye atakuambia shida mingi ambazo anabeba. Mungu amenipa neema nikaingia ndani ya ofisi ya bose mmoja ndani ya mji wa Butembo, na anakuwa na jina kubwa sana. Ni tajiri, ana maduka na magaleri, ana makosesio na manyumba. Lakini tulipoanza ongea, akaniambia, mtu wa Mungu, napitia mashida sana. Na kaniambia hii urembo ya pesa munaona maduka ninazo ni pesa za watu. Na kaniambia saa hizi mimi naumia kwa sababu wenyezi pesa wananiomba pesa. Nikajiuliza, mimi nasema huyu ni tajiri na tunamtamani sana, akumbe kila mtu kimuona nje na anapendeza, usifikiri kwamba iko na amani. Kwa hivi Daudi alifikiri wanadamu na akaelewa kwamba wanadamu ni watu wenye matatizo. Kwa hivi katika kutegemea Mungu katika maisha kupitia maombi, Daudi akaongea kitu ya maana ndani ya ile Zaburi 65 shairi ya pili. Anasema, wewe Mungu unayejibia maombi, wewe Mungu unayesikia maombi, anasema wanadamu wote watakuja kwako. Haleluya. Ndani ya magumu unapitia, ni mmoja anaweza kusaidia, ni Mungu. Watu wote wanaweza kuacha, wanakimbia, lakini kama ungali na Mungu, maana yake nuru ya maisha yako inaweza onekana. Daudi anasema, wewe unayejibu maombi, wanadamu wote wenye mwili watakuja kwako. Hebu acha nikwambie, Daudi alikuwa na aina tatu ya maadui. Aina ya kwanza, alikuwa na maadui wa nyumba yake kwenye anazaliwa. Aina ya pili, alikuwa na maadui ya nje. Na aina ya tatu, alikuwa na maadui wa ndani, yani shetani, maadui wa kiroho. Lakini katika maisha yake, ndani ya kutegemea Mungu, Mungu akamupa ushindi. Na unaposoma ile Zaburi ya 37 shairi yake ya 25, Daudi anasema, nilikuwa kijana nimezeeka, lakini sijaona mwenye haki Mungu akamwacha, wala mzao wake akaomba chakula. Mu maisha yake aliona vya bie vyenye Mungu anafanyaka kubenye banaombaka. Kuokoka ni kitu kimoya na kujua mapasho yako ndani ya wokovu ni kitu kingine. Mapasho yako muokovu, mojawapo ya mapasho yako muokovu, Mungu anakuita kwa maisha ya maombi. Na ukiwa na pastor mwenye anakuitaka ukuya kuombee, ndio utampenda, ndio utamfurahia, lakini pastor anakufanya kuwa mvivu kwa sababu anakufundisha kumtegemea mtu. Na Yeremia anasema, alaniwe anayetegemea mwanadamu, lakini abarikiwe anayemtegemea Mungu. Zaburi inasema heri mtu yule ambaye anategemea Mungu.
Atafananishwa na mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Hata wakati ya kipwa jua inapowaka nyingi, ile mti inakuwa na maji. Haleluya. Unaingia hapa tukufundishe kutegemea Mungu. Usitegemee mwanadamu, lakini utegemee Mungu. Usitegemee venye uko navyo, lakini utegemee Mungu. Ayubu angetegemea mali yake, wakati mali ingeisha angekosa aweke roho yake wapi, lakini sababu alitegemea Mungu, hata mali iliisha aliendelea kutegemea Mungu. Na kama ungali na Mungu, vyenyewe vilikufa, Mungu anaweza bila mwisho. Haleluya. Ni somo ya maombi tunatembea nayo, na lengo yake, makusudi yake, wewe ukuwe muombaji. Mungu akufanye muombaji, na hii roho ya maombi Mungu aiweke ndani yako. Unajua kama watu wamechoka katika maombi, hawachoke bure. Kuna sababu zimefanya watu wanachoka, na sababu ziko mingi sana. Inaweza kuwezekana umevunjika moyo, uliomba lakini bado haujaona majibu. Hata kama majibu imechelewa, haimaanishi kwamba Mungu hatakujibia. Unaposoma kitabu ya Luka sura 5, unaanza shairi yake sura ya kwanza, unaanza shairi ya 5. Wanaongea habari ya Zekaria na Elizabeth. Wanaambia Zekaria muuze, banasema maombi yako Mungu ameisikia. Alioa mke na maombi yake haikuwa Mungu ambariki na pesa, alikuwa na pesa. Maombi yake haikuwa Mungu ampe mashamba, alikuwa na mashamba. Maombi yake ilikuwa na mie nizale. Na maandiko anasema aliomba miaka, ijapo alikuwa hajaona majibu, aliendelea katika maombi. Unajua tunapoomba tunangojea majibu ya maombi katika kuomba. Uliomba leo, omba tena kesho. Uliomba kesho, omba kesho yake, mpaka uhakikishe mbingu inafunguka juu ilete majibu kwa ajili ya mahitaji yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hivi ndani ya hii somo ya maombi nilikuwa na kichwa ndogo ya somo ambayo inasema njia ambazo Mungu anapitia kwa kubariki watu. Na ndani ya hii kichwa ndogo ya ndani ya somo yetu kubwa niliongea juu ya kitu ya kwanza, tukasema Mungu kusudi ya kubariki atapitia kazi yenye uko nafanya. Na nikawaambia usikuwe Mkristo mwenye hauna kazi. Batusomea andiko moja mbele nikamate pointi ya pili kwa sababu tulikuwa tungali pointi ya kwanza. Andiko moja ndani ya Watesalonika wa pili sura ya 3 shairi yake ile ya 10. Watesalonika wa pili sura yake ya 3 shairi yake ile ya 10. Sura ya 3 shairi ya 10.
Neno la Bwana linasema hivi:
Aha.
Kwa maana hata wakati tulipokuwa kwenu tuliwaagiza ninyi neno hili,
Kwa maana wakati tulipokuwa kwenu tuliwaambia hii sheria.
kama mtu hataki kufanya kazi,
Kama mtu hataki kufanya kazi,
basi asile chakula.
ule mtu asikule chakula. Na kama unakulaka hauna kazi, Biblia inakuita mwizi, unaiba. Kama haustahili unakatala kazi, manake ukatale na chakula. Na kama unaelewa siwezi uweza katala kukula, manake ujieleweshe kwamba niko na deni ya kufanya kazi. Unajua kwa nini kazi ya Mungu inatushika? Kazi ya Mungu inatembea na vitu mbili, kiroho na kimwili. Tuko na mkutano tunaandaa, tutaiombea ni kiroho. Lakini kama tutatoka hapa kwa kipe tuende kusali, hawatatupa sale mu maombi, batatuomba pesa. Wanasaidie. Hii sauti juu itoke ikufikie pale, inaomba pesa. Bwana usaidie. Haleluya. Sasa mu maisha mtu nilikuambia jinsi unachunga pumuzi yenyewe unapumua. Na njoo vile ukipata pesa uzichunge. Hawachezee na pesa. Nilikuambia kutoka kuzaliwa mpaka siku ya kufa maisha yako inategemea pesa. Na hautapata pesa kama hauna kazi. Bwana usaidie.
Unajua iko shida na iko ole. Ukuwe mchungaji mwenye unaongoza Bakristu banaombaka sana me habana kazi. Ni Bakristu wenyewe watakuwa wachawi. Ile ni kanisa ya wachawi. Akiona mtu mwenye alivala mzuri roho yake inanyungana. Akiona mtu mwenye anavala mzuri anatafuta maandiko yenyewe hayui tafsiri ya Biblia. Maandiko inasema tusivae vitu ya dhahabu. Eske vile ndio maandiko inasema? Kuvala vizuri haiko mubaya, inaleta utukufu kwa Mungu. Bwana usaidie. Kukula pia usikuwe na kula venye ulipata, ukule venye unapenda. Na hautakula venye unapenda kama hauna kazi. Bwana usaidie. Na tukawaambia kuna aina tatu ya kazi. Kuna kazi ya nguvu, kuna kazi ya akili na kuna kazi ya kiroho. Ushaona mtu mwenye anaenda mnyumba mfumo na hana pesa? Ushamuona? Bwana usaidie. Ushamuona? Unaenda mnyumba mfumo, unaanza ambia na huko kunyumba. Naenda na kuku ya mweusi. Benda enda na kuku ya mweupe. Na huko nenda kwa mfumo. Bafumu ni batumishi ya shetani. Bwana usaidie. Sasa kazi ya ufumu iko kazi sawa kazi zingine. Banafanya kazi ya kiroho, mimi banatumikia nani? Shetani. Bwana usaidie. Na hii madhabahu nayo ni kazi. Ni kazi ya kiroho, mimi tunatumikia nani? Mungu. Sipokuwa nikupa andiko ndani ya Wakorintho wa kwanza sura yake ya 9 verse ya 11, mtu wa Mungu unaweza tusomee. Paulo anasema kama tumepanda kwenu vitu vya kiroho, eski inaweza kuwa shida tukivuna kwenu vitu vya kimwili? Na ukinipa pesa yako usiwaze ile yenyewe unanipa iko na valeur kushinda maneno yenyewe mimi nakupatia. Ile pesa yenyewe unanipa ndaikula na inapokesho mimi naenda itupa. Lakini connaissance yenyewe mimi nakupatia itaacha unaponyoka mu mitego mingi ya adui. Itaacha mwenyange kudharau jana hata kudharau tena, paske ulikuwa na connaissance. Mwenye anajua anaendaka mbali kushinda mwenye hajui. Na Mungu anasema watu wangu wanapotea kwa kukosa kujua maarifa. Kwa hivi kuomba Mungu ni mzuri, me lazima ujue njia zenye Mungu anapitia juu abariki wenye waliomba. Ukibakia tu maombi na hauna kazi utakelela. Bwana usaidie. Uko musika unatafuta kuolewa, kisha uko na tabia za mubaya, utakosa Bwana. Hata ulitia choko unafanya nini, mwanaume mwenyewe anakia oa, hata kia oa mwanamke mwenyewe anayua ni mwanamke mwenyewe una tabia za mubaya. Kuko wenyewe unahitajika kutengeneza juu upate Bwana. Bwana usaidie. Wakati yenyewe mimi naoa nilikuwa napenda nioe mwenyewe anaokoka kwanza. Kitu ya pili nioe mwenyewe ni kichakazi wa Mungu. Hai, mie hautaniexplique vya mingi. Ni roho yangu. Mwingine ataoa anapenda tu mwenye wa kuokoka na naishia pale. Sasa akikutana na mwenye anaokoka hata hauna sura, atakupenda juu unaokoka. Paske ndio condition yake. Sababu ukiona mwanamke manyumba, kuko mwingine mwenye utaona unasema huyu naye aliingia mnyumba namuna gani? Mimi mwenye alimuoa yeye iko na kitu kenye kilimvutia. Bwana usaidie. Haleluya. Haleluya. Nikachumbia mama miujiza, alikuwa mwimbaji anaimba sana. Wakati niko nasikia sauti yake nasema huyu pale kuko mtu. Pale kuko mtu. Nikamchumbia na tukatembea mzuri, nikapeleka mali, tukafunga ndoa. Gisi mimi sikumuoaka juu ya watoto, nimuoa kwanza kuwa naokoka, na nilimuoaka juu akuwa iko natumikia Mungu. Bila vimbili vilikuwa nanitosha. Tulifanya miaka 5 hatu ya zalaka, ile kuzala haikunisumbua. Paske kuzala haiko ndio iliacha mimi namuoa. Batoto wanaweza kuya ndio, me kwanza kuwa naokoka. Eske anaokoka ndio? Eske iko na huduma yenyewe iko nafanya mkanisa ndio? Na mimi niko mtumishi, nikipata mwingine mtumishi tutaelewana. Bwana usaidie. Tukaendelea mu maisha. Nikamwambia mama wanje ni tafsiri. Juu deja alikuwa iko mu vya Mungu, anajua vya Mungu, haikukuwa shida. Akaanza kuwa mtafsiri wangu. Na tukaendelea, leo ni mhubiri. Na ashakuwa nguvu kunishinda. Bwana usaidie. Ile inatosha. Tu kama tunajua Mungu na kama tuko bie, vingine vyote Mungu atavifanya. Usituangalie nje. Mwenyewe anajua maisha yetu ni Mungu. Vyenye unaona nje ni vya muda na vitapita. Na wenyewe vinakosoa maisha yetu, mwenye tuko naye atavileta. Meku wakati.
Bwana usaidie. Haleluya. Kwa hivi kitu ya kwanza tukaongea juu ya kazi. Unapaswa kuwa na kazi. Ibrahimu Mungu alimbariki, alikuwa na kazi. Isaka Mungu alimbariki, alikuwa na kazi. Yakobo alikuwa na kazi. Na tukakwambia Mungu mwenyewe unatembea naye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Sasa kama wao walitumika na wewe lazima utumike. Uko na kazi gani yenye uko unafanya? Bwana tusaidie. Leo mimi nataka ongea juu ya njia ya pili ambayo Mungu anatumia kwa kubariki watu. Ziko mingi sana, lakini hizi mbili zinatosha mwiki ya leo. Mungu akitusaidia tutaongezeka mambo mengine. Njia ya pili ambayo Mungu anatumia kwa kubariki watu tunaita kuwa na uhusiano bora pamoja na watu wengine, ama tunaita relation. Mungu mu maisha hata kukutanishaka na mtu bure. Unaweza shindwa kuelewa leo, lakini baada ya miaka 2, miaka 3 utaelewa pourquoi Mungu alifanyaka ukutane na mtu. Siku ya tatu tumemaliza hapa ibada. Baba mmoja nilikutana naye ku 2006. Nimeuza moto yangu ya kwanza. Baba mmoja tulikuwa naomba naye kukanisa. Ule baba akaniambia, pastor ndakupeleka, alikuwa diakre kanisa yetu. Pastor ndakupeleka kwenye itakuwa nina reparere moto yako. Kuna rafiki yangu mzuri anatumika bien. Na ule kijana alikuwa ngali jeune sana, mdogo. Ni mdogo kumie kumiaka. Tukafika pale nikaona kiana, kanipresente ku yeye ni pastor yangu tunakuwa naye kukanisa. Basi nikaanza zoea pale. Baada ya masiku ule kiana iko najifunza mie, akakonstate maisha huku kiana haiko saa yangu. Na ile wakati alikuwa mbaraga wa sana. Alikuwa mlevi wa sana. Cha siku moja niko nakia kureparation, akaniambia pastor, nilipenda vraiment uanje nisaidia na mie nitoke mwa hii maisha. Bwana usaidie. Mwenye aliniletaka kwa ule mtu hakuniletaka juu nikie saidia ule mtu. Aliniletaka juu nilikuwa nakia repare moto yangu pale. Na wakati niko nafika pale, mimi nakuwa masomo kwa ule mtu. Iko najifunza mie bila kujua. Unajua kwenye unapita kuna watu wanakusoma. Ndio kwa maana Paulo anasema sisi ni barua inayosomwa na watu wote. Haleluya. Tuko barua yenyewe inasomewa na watu. Haustahili kufanya n'importe quoi. Haustahili kutembea sawa batu yote. Unapaswa tembea sawa mtu mwenye iko tofauti. Hauko sawa watu wengine. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Mambo ya zamani yanapita na mambo yote yanakuwa mapya. Nikaanza saidia ule kijana, akakamata maamuzi, akapatia maisha yake Yesu. Tukaendelea naye, akanipenda sana. Na kuanza ile wakati moto zangu zote mimi silipaki reparation. Mina bebaka moto, mina banatengeneza kama tabomola motere. Tangia ile wakati yenyewe nilimsaidia na akasantiri maisha yake imebadilika. Akaona pesa yenyewe mimi namlipa ku reparation haina kilo sawa vile kazi yenyewe nimefanya kwa maisha yake. Bwana usaidie. Ukiana amekuwa baraka sana mu maisha yangu. Na timonyesha mimi natashuhudia ni hii mercredi ya jana. Kunyumba maisha nimetoka, mwanamke amenipa mahitaji, mimi mfuko hamuna kitu. Mimi nakia hubiri, mimi namaliza tu kuhubiri. Mchana mimi nasoma soma kwa vitabu, mimi nasikia simu inalia. Daniel, nilikuwa napenda tuonane, niko kwa garage, kipata wakati jitupe hapa. Mimi nafika, pale kufika tunapika masolo, pale masolo anaingia mu ofisi yake. Anakia na envelope, ananipatia, mimi natia mfuko, naangalia mahitaji yote ya kunyumba. Bwana Yesu ameshibia. Bwana atusaidie. Mahitaji yote ya nyumbani Bwana amefanya nini? Na vile ndio niliambia tu mwanamke, mimi nasema Mungu amefanya miradi. Usikuwe nalia mbele ya watu. Watu wasiwe magumu wako. Mimi mwenyewe yule magumu wako ni ule mwenye uko natembea naye. Sasa mimi nataka kuambia kama Mungu anakukutanisha na mtu, Mungu anajua. Mungu anajua juu ya nini anakukutanisha na mtu. Hebu niseme hivi, baraka ya kwanza kumaisha ya mtu haiko kuwa na magari, haiko kuwa na manyumba, haiko kuwa na konti kubange, haiko kuwa na vitu vya dunia.
Lakini ni kuwa na uhusiano mzuri pamoja na wanadamu. Baraka ya kwanza ya mtu kumaisha yako ni ule mwenye iko pembeni yako, ni ule mwenye Mungu amefanya ukutane pamoja naye. Kuna watu wengi hawajui kutengeneza uhusiano wao pamoja na wengine. Mahitaji unatembea nayo yenye uko nayo, kuko mtu mwenye anabeba majibu ya ile mahitaji. Na ule mtu iko najiuliza wakati uko nasema ndauza gari namna gani, ndajenga nyumba namna gani, ndapata pesa namna gani, na kuko mtu mwenye ameweka vitu vyenye unahitaji, Mungu ameviweka mu mikono yake. Na ule mtu iko najiuliza ndapata mwenye ndabariki wapi, mwenye ndabariki ndampata wapi? Na wewe uko naomba ndapata jibu ya hii shida wapi? Kisha Mungu atafanya ukutane na ule mtu. Na kama uhusiano yako ulishindwa kuitengeneza pamoja naye, utakuwa na shida. Na unaombaka na uko mtakatifu, uko na uoga ya Mungu, mejua ulishindwa kujua njia zenye Mungu anatumia ili abariki watu, ukaharibu uhusiano yako pamoja na watu. Kuna wengine watabarikiwa kwa njia ya kazi, wengine watabarikiwa mkazi, watabarikiwa mu relation, batabarikiwa kupitia relation. C'est pourquoi mu Matthieu chapitre 5 ukianza verset 43 tunaweza soma Mathayo sura yake ya 5. Yesu anasema tusirudishe mabaya mu mabaya, lakini turudishe mabaya mu mema. Na anasema mkuwe sawa baba yenu mwenye iko mbinguni, anaacha mvua yake kwa wazuri na babaya. Unajua juu ya nini? Mubaya wa leo Mungu anajua ndio atakuwa mzuri wa kesho. Mungu yeye anajua hili. Wewe ukiona mtu bo unamwongea vibaya, maisha yake ya kesho iko mistari, iko fumbo kuwe. Mwenye anajua ni nani? Ni Mungu. Ule mwenye uko unacheka leo, kesho Mungu atamuinua na unakosa kwenye utapita. Mwalimu mmoja kwa masomo, hii ushuhuda wanatupatia naye. Mwalimu mmoja kwa masomo, mwanafunzi akakosa pointi moja juu hawezi. Yuko mu 6e. Na kuko maburse wenyewe wanaweza wanaenda. Ule mwanafunzi akakia pigia magoti mwalimu, anamwambia nisaidie basi, nipatie ile point moja na mie nipite. Kwetu tunateseka, maisha na katala, kwanza si amaliza na kulipa mafre ya masomo ya hii mwaka, unisaidie. Mwalimu anamwambia mie siwezi kusaidia, haiwezekani, utashindwa. Na mwanafunzi akashindwa na masomo ikaishia pale. Na yule mwanafunzi akapata kazi, Mungu akampa neema akapata kazi. Kwa ile maisha matatizo, aenda pata kazi kwa aeroport. Na yeye njo kusudi usafiri lazima aweke sahihi kwa vikaratasi vya watu wanaosafiri. Unajua bengi biko Uganda, banda shandikisha kwa refugees wanapenda baende Bulaya. Sasa kuko mwenye kama hayaweka sinyatire yake hawezi enda. Ule mwalimu anapata bursa, wanamwambia unaenda Bulaya na unaenda fundisha, kazi yako inapanda. Ulikuwa unapokea $1,000, utaanza pokea $10,000 kwa mwezi. Enda sasa. Kwenda ingia muofisi, anaenda kutana kiana mwenye alikataliaka pointi moja, ndio mwenye iko mbiro na ndio mwenye ataweka siatiri ya mwisho juu aende. Akikatala unabakia, akiweka unaenda. Na kiana anamwangalia mzuri anasema, haiko wenzo mwalimu ulikuwa anafundisha fasi fulani, nasema ni mimi. Unaweza kumbuka tena kiana moya hivi alisomea masomo yake jina yake fulani, nasema ndio. Ase basi ulinikoseaka sana na uliacha mimi na rate, kumbe maisha yangu iko mbali, wenzangu bashaenda bashafika mbali. Ase sasa leo tunakutana. Milima haikutanake, lakini batu banakutananaka. Bandugu yake na Joseph banamuuliza, banamuuzisha, banafikiri Joseph anapotea. Meakumbe kwenye banampotezea batamkutanaka kule. Na wakati Yakobo anakufa, Biblia inasema bakalia, banaenda anguka mbele ya Joseph, banamwambia Baba alisema usitutendee mabaya gisi na sisi tulikutendeaka mabaya. Tali zamiri iko na bachongea kuvile vibaya vyenye balimfanyiaka. Banajua mwenye alikuwa anaacha atutendee mabaya ni Yakobo, amekufa. Gisi na sie tulimtendea mabaya, atarudisha mabaya mu mabaya. Bakasahau kama Joseph iko na Mungu, na Mungu ameshamwambia mwenye alikutendea mabaya umtendee mema. Haleluya, haleluya. Niseme hivi, kila mtoto wa Mungu anaitwa kuelewa hii kitu. Wakati hakuna, ni pale Mungu anatenda muujiza. Lakini kama kunakuwa kitu Mungu anataka mtu atende, asipachike mikono kwa kungojea Mungu. Some andiko moja ndani ya kitabu ya Yoshua. Yoshua sura yake ya 5, ndio utaelewa hii amezali nimeongea. Yoshua sura 5 shairi ya 10 mpaka ile ya 12. Kama hakuna kitu mu maisha, ni pale Mungu anaweza tenda miracle mu maisha yako. Lakini kama kuko kitu, kitu kimetokea, Mungu anataka wewe njoo utende, hapana kungoja Mungu njoo atende. Ile ujue. Yoshua sura yake ya 5 shairi ya 10 mpaka ile ya 12.
Wana wa Israeli wakapanga kwa Gilgali, wakakula Pasaka kwa siku ya 14 ya mwezi wa magharibi, hata kwa inji sawa ya Yeriko. Kisha kesho yake ya Pasaka wakakula nafaka ya inji ya mwaka uliopita, mkate usiotiwa chachu na nafaka ya kukauka siku ile. Na mana iliacha kuanguka kesho yake,
Na mana iliacha kuanguka kesho yake. Endelea.
nyuma ya siku walipokula nafaka ya inji ya mwaka uliopita.
Wakati balianza kula chakula ya inji ya Kanaani, mana ikafanya nini? Ikaacha.
Na wana wa Israeli
Unaweza achia pale, mtu wa Mungu. Batoto ya Israeli wakati wanatoka Misri, katikati ya Misri na Kanaan kulikuwa yenyewe wanaita jangwa. Na ndani ya jangwa hakuna kitu. Inayo maana kwenye hakuna kitu ndio kwenye Mungu anafanyaga miracle. Ni wakati utaingia kwenye kuo kitu, Mungu anataka wewe ufanye kitu. Mungu anataka wewe upate kupitia mwenzako mtu. Paske kitu ikikua, maana iko mikono ya mtu. Wanasaidi kama kitu iko ikikosa mikono yako na iko mikono ya mtu mwingine. Na ule mtu mwingine mwenye kiko mikono yake anapenda kupe, na atakupa kama uko na uhusiano naye ya namna gani? Ya mzuri. Kwa hivyo Israeli mjangwa, Mungu akafanya miracle. Walikula mikate ya mana. Na Biblia inasema walipovuka Yordani wakaanza kula chakula ya Kanaani, mana ikafanya nini? Ikakoma. Mana inakoma juu ya nini? Mungu anataka sasa mtu afanye kitu juu apate. Na kitu kenye mtu atafanya ni nini? Kitu iko deja mu mikono ya mtu. Kitu iko mikono ya mtu. Sasa wewe unahitajika kuwa na uhusiano bora na ule mtu juu upate kenye kiko mnini. Mniamini kama mbinguni hakuna dolari. Dolari haiko mbinguni. Dolari iko wapi? Mniamini kama magari haziko mbinguni. Magari ziko wapi? Mniamini kama manyumba haziko mbinguni. Manyumba ziko wapi? Na ziko mu mikono ya watu. Kwa hivi uko na deni mu maisha ya kiroho, utengeneze uhusiano yako na nani? Na watu. Unajua hata kama kazi ya Mungu inakufa, inakufa juu tunauana. Na ndani ya kuuana tunakuwa na makundi ya watu mbili, watu tatu benye wanaelewana. Na Biblia inasema watu mbili wasipopatana hawawezi tembea pamoja.
Kama tuko batoto ya jamaa moya, tuko na deni ya kupatana. Nikwambia kama babangu alinitesaka, mimi nauza mambuzi ya petit frere, ungali nakumbuka. Sasa inaongezeka, baba anasema bongo hii mambuzi ni yangu. Bakanirudishia $75 yangu. Mambuzi inazisha kuwa mingi. Nikalapa mimi nasema ule haiko babangu, inawezekana bali nipa yeye, mimi haiko njo babangu. Mekumisho nikenda elewa tuko tu jamaa moya na tuko damu moya, tuko obligé tufanye nini? Tutengeneze uhusiano. Bwana usaidie. Haleluya. Tukamate ndani ya Biblia batu mbalimbali. Kitabu tunaanza na mtu wa kwanza ni Daudi. Tutapata maisha yake aina mbili ya watu waliobeba Daudi katika kuinuliwa. Mtu wa kwanza mwenye alibeba Daudi katika kuinuliwa utampata ndani ya Samueli wa kwanza sura yake ya 16, unaanza verse ya 14 mpaka 15. Hanitasoma. Mwenye unaandika, unaandika. Samueli wa kwanza sura yake ile ya 16 shairi ya 14 mpaka 18. Mwa Samueli wa kwanza 16, Saulo alikuwa amemkosea Mungu. Na maandiko anasema Mungu akaleta roho mbaya iangukie nani? Saulo. Kwa hivi wakosewa Saulo wakati walikuwa naona roho mbaya kutoka Mungu inavamia Saulo, wakasema lazima tafutwe mwimbaji mzuri anayejua piga kinanda na kuimba, na huyu mwimbaji wamlete mbele ya Saulo, ndani ya nyumba ya Saulo. Na huyu mwimbaji, roho mbaya ikimpata Saulo, huyu mwimbaji aimbe na hii roho ikimbie nani? Ikimbie Saulo. Ndani ya ile sura 16 kuanza verse ya 14 mpaka 18 utasikia mumoya mubatumishi ya Saulo akaongea habari za mwanaume mwenyewe anaita Daudi. Anaongelea Daudi mbele ya Saulo, anasema kuna kijana mmoja mtoto wa Yese, Daudi, akifika hapa na apige kinanda, hizi roho mbaya zitaondokea mfalme. Inayo maana Daudi kusudi atoke mwa ile maisha ya kunuka mavi ya kondoo, ile maisha ya kukula chakula ya kuchoma, ilibidi kuonekane mtu mwenye atatetea Daudi mbele ya nani? Ya mfalme. Bwana usaidie. Fikiria kama Daudi angekuwa na temwanyasha mubaya na huyu mtu mwenye njo mwenyiko na neno ya kusema juu ambie mfalme baende ita Daudi. Je, huyu mtu angeongea vizuri kuhusu Daudi? Hapana. Kuna baraka mingi mama hauzifikie mu maisha, kwa sababu batu benye Mungu ameandaa batu zawadi kwa maisha yako, umeshaharibisha uhusiano pamoja na wao. Na hii inasababisha kunakuwa vitu mingi vyenye Mungu anakupa vinaikala mu mikono ya watu, mejuu ya tabia zako mubaya, juu ya kasengenyo uko nayo. Wakati mtu anakumbuka vyenye unamuongeaka kwenye haiko mu maisha yangu, ubaya niko nayo, kama unakosea itapenda nikuambie pale pale, na kama utakashirika uende unakashirika, lakini tutaendelea na unajua kama Daniel ananiambiaka tu mara moja. Na hapana kusema tuende ikala pembeni na Erike tuanze pika masolo, tutatoka na ushayua kama Daniel alikuwa ashaniambia. Ndio maisha yangu na ndio bubaya yangu. Haina maana mkuwe na vikao vyenye mnaanza ongea mtu mwenyewe unazoea mnapika naye masolo, na wakati yenye anaenda sikia zile habari ni kama vile mkuki yenyewe unagonga mroho yake, na anaelewa ke niko natembea na mnafiki, anaweza niua paske anayua hivi mimi anavinyamazi. Haleluya. Bakaongelea Daudi mbele ya Saulo, na Saulo akasema mwende mumuite. Bakamtosha mkazi ya kuchunga makondoo, anaenda ikala mnyumba ya nani? Daudi akaanza kula sawa mfalme. Mungu akikuweka kwenye mtu haiko bure. Mungu aliita Daudi kwa nani? Kwa Saulo. Paske Mungu kwenye anabeba Daudi anataka Daudi akuwe mfalme.
Me hauwezi kuwa mfalme kama huyu mfalme anaongeaka namna gani? Huyu mfalme anavalaka namna gani? Huyu anashughulikiaga mfalme namna gani? Sasa Mungu anamuingiza Daudi mreyo ya barua. Ukifika mkazi ya mtu mduka, we unaweza ona bosi yako. Me Mungu akulete pale juu uone boss. Mungu anataka ujue koma ba patron wanatumikaka. Paske iko na kwenye na kubeba. Hata weye macho yako ikiishia kusale yenyewe wanakupatiaka huko duru. Habatumike kazi juu ya salaire. Banatumika kazi juu upate nafasi mroho ya nani? Ya boss. Paske ukipata nafasi mroho ya boss kwenye amekuweka ungali chini, atakukamata na kuweka tena hiyo. Na pour que bakuweke yulu, lazima ukuwe na makalite yenye unaonesha. Angusha madefo, onesha makalite. Bwana usaidie. Haleluya. Mara ya pili ndani ya Samueli wa kwanza sura yake ya 17 unaanza ile verse yake ya 28 na unafika verse ya 31. Daudi alihitaji apate mtu. Maandiko inasema Daudi alikuwa na mahitaji mu maisha yake. Mwa hii mahitaji, hitaji ya kwanza alipenda apate mwanamke, na atapata mali ya kuoa wapi? Hitaji ya pili, Daudi alipenda akuwe tajiri, na atafikia utajiri ataipata wapi? Hitaji ya tatu, Daudi alipenda na mimi nikuwe saba autorite ya mgini. Sasa mimi naweza pita, kumbe polisi asikuwa anaweza shimama. Jua kie nisimamishe na ba maître avocat. Habakamatake gari ya mtetezi. Munakuwa mko kale si, munakuwa mko kale kasinye ya ba maître avocat mgari yake, utaona mko wa kitu kisha mnakuwa kabalase mwa hivi. Rulasha anaangaliaka tu hivi mara moja anaacha, anasema huyu apite. Sasa Daudi anapenda naye akipita asionekane mtu mwenye atamkamata. Kisha Biblia inasema alikuwa anapigana kupori, akaua simba na akaua dubu. Hakuna mwenye alijua gisi anapigana. Na ile victoire ya simba na victoire ya dubu haikuinua Daudi. Alibakia ngali mtu wa chini. Kuko ma victoire zingine zenye unabeba maficho hazitakuinua. Lazima habari zako zifike mahali fulani, kubatu wenyewe wanabeba elevation yako juu utoke chini na upande yulu. Maandiko inasema vita ikaonekana katika Israeli, wanapigana na Wafilistini. Saulo akasema, mwenye ataondolea Israeli aibu nitamfanyia vitu tatu. Kitu ya kwanza atakuwa mkuu wa mfalme, na kitu ya pili ndamutajirisha na pesa. Tari akiua tu Goliath, maprobleme yote niko nayo inapata solution. Na kitu ya tatu, nyumba ya baba yake itaachiwa wazi, haitalipa palata. Nyumba ya baba yake, ndugu yake yote wanapata favor. Bwana saidie. Haleluya. Sasa huko natembea na Mungu, kuna watu wenye watakuwa puru wewe na wenye watakupika. Daudi wakati anakuya, maandiko inasema ndugu yake akamwambia Eliabu, anasema unakia fanya huku nini? Unakia fanya huku nini? Mimi najua gisi unakuwa kama mtu wa mzaa sana. Unakia tena uangalie vita. Oro Daudi iko napenda apate mwanya, apate opportunité, mtu mwenye atamuongelea mbele ya Saulo, baende mtetea mbele ya Saulo, juu Saulo amwamini aangushe Goliati, na mwenye angemtetea alikuwa grand frère. Mekuliko aende mtetea mbele ya Saulo juu amepata ile opportunité, kisha anamwambia mimi najua gisi wewe unapendaka vitu ya msaa. Sasa uko na maono, usiangalie watu. Watu wanasemaka tu. Kwa wenyewe watakuvunja moyo, lakini zaidi ya kukuvunja moyo, Mungu ataleta na wenyewe watakutia moyo. Mungu ataleta wenyewe watakufariji. Mungu ataleta wenyewe watakwambia endelea, hata kama vitu vinakatala, mekesho vitakamata. Huyu ndugu yake na Daudi akamwambia wewe hapana. Sasa Daudi akaachana naye, anasema huyu ngwani achane naye. Kasogea pembeni, anauliza mwenye ataondolea Israeli aibu batamupatia nini? Wakamwambia kitu ya kwanza atakuwa mkuu wa mfalme. Maanake batampatia musika wa nani?
Mtoto wa mfalme haendaye yeye peke, anaenda na vijakazi. Soma kitabu ya Mwanzo, wakati Labani anaowesha Yakobo batoto yake, hakubapa vijakazi, balikuwa batoto ya bosi. Banakupaka mwanamke na banakupa watu ya kazi beba tamtumikia, bataki ya kuwa nachoka. Soma kitabu ya Samueli wa pili, utasikia wanakuambia kama batoto yote ya Daudi kila mtu alikuwa na nyumba yake na alikuwa na baboi yake na basoda kubachunga. Zamani wakati tunakomala walikuwa wanatuonesha mafilme zenye zilikuwa nakamatiwa kwa watoto ya Mobutu. Basoda biko nafuata katoto kapata hivi kiko natoka kwa masomo, na soda baba mkubwa iko na baba bunduki iko nachunga mtoto wa nani? Wa rais. Wanaosaidia. Haleluya. Haleluya. Daudi akamwambia batamulipa nini? Bakamwambia vitu tatu. Akasema niko hapa mimi naenda pigana. Kisha ule mtu akabeba ujumbe ya Daudi anaipelekea nani? Mfalme. Anaambia Saulo amepatikana mtu mwenye atenda pigana na nani? Na Goliath. Mimi nakwambia huyu mtu kama hangeonekana wa kutetea Daudi mbele ya Saulo, hata Daudi alikuwa na nguvu za kuua Goliath, hangeuaka Goliath. Paske mwenye ataamuru uende pigana ni Saulo, na kama hayaelewa kwamba unaweza, hata ruhusu uende pigana. Sasa unahitaji mtu mu maisha yako. Unahitaji upate mtu mu maisha yako. Ile magumu yenye uko nayo, kuna mtu mwenye uko na solution ya ile magumu. Kwa hivi ili upate mtu maisha yako, tumika kutabia zako. Tumika kutabia zako. Mu vie chrétienne tunatembea na Mungu mwenye anatufundisha vitu ine. Kitu ya kwanza, Biblia inasema neno la Mungu linafaa kwa mafundisho. Kitu ya pili, linafaa kwa kuonya watu juu ya makosa yao. Sasa hawezi tembea na Mungu na makosa na wanakuacha. Kama uko mchungaji mzuri, utahamakia Wakristo wenye biko vya mbaya. Wanaosaidia. Kitu ya tatu, neno la Mungu linatuongoza. Na kitu ya ine, neno ya Mungu inatueduke. Inatupatia education. Iliko mu 2 Timothée chapitre 3 verset 16. Education. Education maana yake nini? Kujua kuishi na watu. Kwenye uliishiki we peke ni mtumbu ya mama yako. Me wakati yenyewe unatoka mtumbu ya mama, uko na deni ya kuishi na watu. Na kenye kitafanya uweze kuishi na watu vizuri ni tabia. Unapaswa tumika kwa tabia yako. Ile tabia yako unapaswa tumika kwayo. Kama uko na tabia mbaya, kuko majibu mingi yenyewe hautapatana, unaombaka. Na utakufaka. Mungu anakuambia mbinguni, anasema mwenye alikuwa na vyako njoo huyu. Mekitu yenyewe acha ubipate, ulikuwa na tabia mbaya, kukuwa na uhusiano naye na ikafunga mlango ya baraka zako, haukuweza zifikia. Bwana usaidie. Ule mtu akienda ambia Saulo, Saulo akasema mumulete, bakaenda ita Daudi. Biblia inasema wakati Daudi anafika, Saulo akamwangalia akasema haiwezekani. Wewe uko kijana, Goliath ni mtu wa vita kuanza butoto yake na amezeekea muvita. Na wataalamu wa Biblia wanasema tangia mavita zake zote hayashindwaka. Anaenda muvita na tashinda. Manake na ya Daudi na Goliath alikuwa anajua hii nayo mimi nafanya nini? Mimi naenda shinda. Na kumbe ile siku atakutana na mtu mwenye iko na Mungu. Biblia inasema mwenye iko ndani yetu ni mkubwa kuliko mwenye iko mdunia. Kama uko na Mungu, manake tumaini ya maisha ingali. Wewe hauyaeneza miaka ya Abraham. Mungu alikutana Abraham na iko na 75. Wewe ungali na 50, unaogopa nini? Sara alizala na iko na 90. Wewe ungali na 40, unaogopa nini? Kwa mama mmoja ku réseau social alizala na 75. Anazala na miaka 75. Mama anazala. Ule ndio Mungu anafanyaka venye viko zaidi ya akili za watu. Na haiko Mungu wa ule mama yeye peke na wewe ni wako. Wanaosaidia. Daudi akaambia Saulo, anasema hata niko mdogo, hata siyaeneza miaka, mekuko experience yenyewe nimefanya na Mungu.
Na hii experience malheureusement nilifanyaga maficho, hakuna watu. Anasema niliua simba na niliua nini? Dubu. Saulo akayua hakuna mwenye ashaua simba, hakuna na mwenye ashaua dubu. Kama huyu kiana kweli ashaua simba na ashaua dubu, huyu Mfilistini ni nani mwenye hayatahiriwa? Enda basi upigane. Utaenda pigana namna gani? Anatosha silaha zake anazipatia Daudi. Wanasema akavala. Daudi anapima kuvala, anashindwa kutembea. Juu kimo yake na kimo ya Daudi haviambatani. Sasa Daudi anasema Mungu ashindi yake watu juu ya silaha. Anasema vita ni vya Bwana. Anaambia Goliate, unakuja kwangu na mikuki, lakini mimi nakuja kwako kwa jina la Bwana. Daudi alihitaji mtu mwenye atamtetea mbele ya Saulo juu angushe Goliati. Maanake kama hakupata mtu hangeweza angusha Goliati. Angebakia na uwezo ya kuangusha Goliati, lakini juu hana mtu mwenye atamtetea mbele ya Saulo, hataangusha Goliati. Haleluya. Mtu wa tatu banamwita Naamani. Ndani ya kitabu ya Wafalme wa Pili sura yake ya 5, unaweza anza verse ya kwanza. Mtu wa Mungu tusomee. Mtu wa tatu banamwita Naamani. Naamani kusudi apate miracle ya uponyaji ya ukoma yake, alihitaji akutane na mtu. Bwana usaidie. Alihitaji akutane na mtu. Verse ya kwanza na ile ya pili. Wafalme wa Pili sura ya 5. Banaongea juu ya binti mumoya, musika mumoya mwenye Basuria balibeba ndani ya vita, na Naamani akambeba munyumba yake. Na ule musika wakati iko naona Naamani iko na jikuna kuna, iko na jikuruta juu ya ukoma, anasema huyu bwana wangu angefika kwetu Samaria, akutane na ule nabii mwenye iko kule, hii magonjwa yake yote ya ukoma ingepotea. Bwana usaidie. Wafalme wa Pili sura 5 shairi ya kwanza na ile ya pili.
Shairi ni Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili.
Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Suria alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa kwa sababu ya mkono wake. Bwana aliwapa Wasuria kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Wasuria walikuwa wametoka vikosi vikosi, wakichukua mfungwa mmoja, msichana mdogo kutoka nchi ya Israeli, naye alitumikia mke wa Naamani. Akamwambia bibi yake,
Akaambia bibi yake na Naamani,
laiti bwana wangu
ingewezekana huyu bwana wangu Naamani
angekuwa na yule nabii
angekutana na ule nabii
aliye katika Samaria
mwenye iko Samaria,
maana angemponyesha ukoma wake.
Ule nabii angempona. Stadi Naamani tunaweza achia pale. Naamani alikuwa na magonjwa, me solution ya ile magonjwa Mungu anaiweka ndani ya nani? Ya Elisha. Sasa mtu wa kazi iko vile juu ya kuwa na uhusiano bora pamoja na bibi yake na Naamani. Huyu bibi yake na Naamani angekuwa adui ya huyu msika. Huyu msika angeiwa dawa yenye itaponesha bwanake na hawezi mwambia. Huyu mama alikuwa na uhusiano bora. Alikamata huyu mtoto saa mtoto yake. Kwa hivi binti akapata wakati ya kuongea naye. Kwa mama mingi iko na maboi, hana hata wakati ya kuongea naye. Hana wakati ya kuongea na mfanyakazi. Batakuuaka. Batakuuaka na mfanyakazi anayua na unakufa. Si Mordekai aliponesha mfalme, si ndio? Juba alikuwa na uhusiano na mfalme. Bakapanga komlo, anasikia. Megisi alikuwa na uhusiano bora pamoja na mfalme. Akamwambia kuko watu washapanga watakuua. Na ni mtu fulani. Na mfalme akamkamata bakamuua. Bwana usaidie. Haleluya. Haleluya. Huyu msika uhusiano bora yenye bibi yake na Naamani alikuwa nayo ikaacha Anamwambia siri, kule kwetu Samaria kunakuwa nabii, na ule nabii iko na solution ya probleme ya nani? Ya huyu bwanako. Kwa hiyo bwanako akienda kwetu atapona, ile ukoma yake itapotea. Unaweza kamata mtu wa ine ni mwenyewe anaita Esther. Mtu wa ine ni mwenyewe anaita Esther. Ndani ya kitabu ya Esteri sura yake ya 4 unaweza anza verse ya 10 mpaka ile ya 11. Njama inapangiwa ya kuua Wayahudi wote. Wayahudi wote wanauawa, na ikatangazwa na sheria inatoka ya mfalme yenye haiwezi badilika. Maandiko inasema Mordekai akasikia, Israeli yote kasikia, batu wakayua tunakufa. Mordekai akamwambia Esteri, akamwambia uende kwa mfalme ututetee mbele ya mfalme. Sasa uhusiano bora yenye Mordekai alikuwa nayo na Esteri iliacha Esteri anaenda kwa mfalme, na Esteri akawa sababu ya kuacha Wayahudi wanapona. Walikuwa na shida yenyewe wanashindwa kuleta suluhisho, lakini juu ya Esteri suluhisho ya shida yao ikapatikana. Amina. Mu maisha yako unahitaji kuwe na mtu na mwenye Mungu atatumia juu alete solution kwa probleme zenye uko nazo, we haumjui, Mungu anamjua. Na juu haumjui, uko na deni ya kutengeneza uhusiano yako na nani? Na watu. Ninaenda malizia hapa mbele niongee kuhusu point karibu fulani zenye zinahitajika maisha yako. Maisha ya mtu mwenyewe anaita Joseph, Yusufu. Yusufu ni mtoto wa 11 wa Yakobo. Yakobo alikuwa na watoto 13. Mtoto wa 13 wanamuita Dina, alikuwa msika. Na katika mila ya Wayahudi watoto wa msika habahesabiwake. Juu ya nini? Kwa sababu wanaolewaka, banaenda mnyumba za watu, na watoto wenye atazala kule hawatabeba jina ya kwao, watabeba jina ya kwao bwana. Wanaosaidia. Sasa banamuke mu Bayahudi habahesabi yake. Kwa hivyo huyu Dina haongelewe ndani ya Biblia kwa sababu hii. Na maandiko inasema ule mtoto wa 11 balikuwa anamuita Yusufu. Ndani ya kitabu ya Mwanzo sura yake ya 37 verse yake ya 5, Mungu akaongea na Joseph. Anamwambia bandugu yako batakupigiaka magoti, lakini amwambie kama itawezekanaka namuna gani na wakati gani. Joseph akaona ndoto ya pili, akaona nyota na jua na mbalamwezi na nyota 11 zinamuinamia. Akakia elezea babake, paske babake alikuwa na notion ya interpretation ya mandoto. Akauliza Joseph, unafikiri mie na mamako na ndugu yako tutakupigia magoti? Bwana usaidie. Kama Mungu anasema kitu atakitimizaka. Hata kama batu habaamini, hata kama batu habaelewe kwamba na we Mungu anaweza fanya batu wa kuabudu, Mungu atatimizaka kenye alisema. Biblia inasema sababu ya ndoto za Yusufu bandugu yake bakamchukia, na ile kumchukia ikababeba kumuua. Mepaske juu yake kulikuwa neno ya Mungu, batamupangia kumuua, lakini habatamuua. Mungu akacreate circumstance mubale bandugu yake na Joseph, mkakuwa mmoja akasema tusimwange damu ya ndugu yetu, kuliko kumuua tumuujishe. Banamuujisha, banafikiri banamtesa, kumbe banambeba mudestine ya utimilifu ya maono yake. Bakamuujisha kwa Ismaeli. We mwenye uko na Mungu siku yake haraka. Benye wanakimbia baache wakimbie, na benye biko na destine ya kidogo banapataka mbele ya wengine. Kwa hivi mwenye amepata leo isikulumize roho, isiache unavunjika moyo. Kama yako imechelewa, ni jua haiko sawa ya wengine.
Kisoma Biblia, bwanake na Ana alikuwa na wanamke mbili. Wa kwanza mwenye alioa banamuita Ana, akashindwa zala. Bwana akasema mimi nilikuwa nalaga kwa watoto gisi ya uzale, mimi naoa pili. Akaoa pili, banamuita Penina. Penina yeye anaingia mu nyumba achelewake, yeye akaanza totola. Alizalia ku Ana bana batoto 10. Na Ana hana mtoto. Me Ana iko na Mungu. Lakini batoto yote ya Penina habazungumuziwe ndani ya Biblia. Ana alizala mtoto moya mwenye wanaita Samueli. Samueli manake kenye niliomba Mungu na Mungu ananipatia. Na ule mtoto ndio mwenye alipakala mfalme wa kwanza mafuta. Na ndio mwenye alipakala mfalme wa pili mwenye wanaita Daudi. Bwana usaidie. Unaweza chelewa juu Mungu iko na destiny yako ni ya kabambi. Unajua jaribu ya mtu ikikuwa kubwa na kuinuliwa ya mtu vile ni ya kabambi sana. Bwana usaidie. Bakauzisha Yusufu kwa Ismaeli. Ndani ya Biblia sikutayarisha mashairi iko mengi sana. Mwagano la kale watu walikuwa na ujishiwa. Watu na wanaenda kubei. Unaweza beba mtoto unampeleka msoko unaenda mujisha. C'est normal. C'est pourquoi ça unasoma Bible kama huna mwalimu mwenye atakusaidia, kuko vitu mingi venye hautaelewa. Leo watu hawauzishi wake tena. Bwana usaidie. Si watu biko na watoto washindikana, kumbe tu unambeba mara moja msoko unasema huyu shanitesa sana, mimi nampeleka. Amen. Sasa banaenda ujisha Joseph. Na wale batumwa balikuwa na bafunga kwa makamba. Sawa na kupeleka msoko. Benye waliuza Joseph balikuwa wafanya biashara. Biko na kia rangura watu. Apre kubarangura banenda nabo Misri. Nabo banabapeleka msoko yenye banauzisha kama watu. Na wale watu walikuwa na wafunga kwa kamba. Sasa na kuleta msoko banakufunga kwa kamba na ile kamba banaenda ifungia kumuti. Na Joseph anamfungia kumuti na iko kwa kamba, mtu wa Mungu. Na iko na Mungu. Kuna vipindi vyenye tunapitia ni vipindi ya aibu. Mais malgré tunapitia vile vipindi haiko kusema Mungu haiko nasi. Usiangalie mtu nje na unaleta makomandere kuyeye. Tafuta kuuliza Mungu, maisha huyu mtu ya kweli ni ya wapi? Mungu akikufunulia maisha yake, utafunga kinywa. Yenyewe ulitaa sema, hautavisema tena. Bwana usaidie. Banasema mtu mmoja akakia uza Joseph, banamuita Potifar. Kuna tafuta mtu wa kazi mnyumba. Bataalamu ya Biblia wanasema Potifar alikuwa na bibi na huyu bibi yake alikuwa mlozi. Bibi yake na Potifar alikuwa na loga kazi za bwanake. Potifar iko premier ministre wa Misri, mais hana kitu. Vitu yake yote vinakwama. Anajiuliza maisha ndamaliziaka hii maisha wapi? Mesiku moja kaenda msoko, iko naenda uza mtumwa mwenye atakia tumika mnyumba yake, akauza mubarikiwe. Sana ingia mnyumba Potifar na vyote wenyewe vilikuwa nakufa binafufuka. Nilikwambia kuko mfanyakazi mwenyewe unaweza ingiza mkazi iko na mikoshi na kazi kidogo yenyewe ulikuwa nayo inapotea. Usiwaze kila mtu njoo unaweza tumika naye. Hapana. Kuko mwenye utatumika naye unaendelea na kuko mwenye utatumika naye unarudia nyuma. Sasa ukikutana unatumika na mtu unaendelea, elewa kama ule mtu iko na neema yako. Usicheze naye. Mkamate na valet na umpatie salary ya bia, afurahie kazi yako, aibebe saa yake. Niko na pasteri yangu Papa Eric ndo namuyu. Ule pasteri anaenda Dubai. Sasa alikuwa na bosi yake. Siku moja mimi namuuliza, juu ya nini bosi yako anauziaka kwako? Walikuwa wafanyakazi, alikuwa na wafanyakazi wawili, ule pastor na mwingine papa. Anauza kwake saki ya bunga na wafanyakazi wawili wenyewe alikuwa anatumika nao donge ba karibu karibu naye. Wenyewe wanajua siri ya kazi yake. Anauza kwake saki ya bunga kwa ule pastor Jacques, naye saki ya bunga, na kwa mwingine papa naye saki ya bunga. Gisi walikuwa. Sana uza samaki, kama tauzia kwake samaki ya $10 na kwa pastor Jacques anauzia samaki ya 10 na kwa ule mwingine anauza samaki ya 10. Nikauliza pastor, sio nini boss yenu? Mimi naona iko tofauti na wengine wa patron.
Shaka niambia bosi hapendi tukue ba mwizi. Anapenda tutumike mzuri, tusiibe juu tunataka satisfaire mahitaji ya kunyumba, mahitaji ya kunyumba ikuwe na iko sawa. Mimi tukutane tunafanyaga nini? Tunaibaka. Bale wafanyakazi wenyewe mlipe bie wanapokeaza mingi kushinda hata zenyewe unaweza mpatia. Jifaa jipokereshe. Unafikiri salaire ya $10 ataishi nayo namna gani? Salaire ya 10 ataishi nayo namna gani? Mko naua karibu $200. Unampatia salaire ya $5. Na anajua anaweza kula manze ya $10 mkila kitu. Ataikula tu. Na njoo maisha yenye watu mingi wanaishi hapa. Mesana yua kama mabezwe zake zote ziko satisfait. Na najua kama tena ile anabauzia vyakula na haiko ndo salaire. Mwezi naisha nampa salaire yake. Na leo iko na duka yake. Tunafikia pale na pastor huyu. Bwana usaidie. Nikihitaji simu mimi namwambia pastor mimi nahitaji simu. Utaenda siku anasema ndaenda siku fulani, pesa hii ananiletea. Amina. Amina. Mungu akikutanisha na mtu haiko bure. Ni jule mtu kesho atakuwa solution kwa wewe. Unaweza shindwa elewa leo. Me baada ya miaka 2 miaka 3 utatambua. Banasema Joseph, Potifari akamuuza. Wakati anafika mnyumba Potifari, Potifari akakonstate vitu yake yote vinakamata, kaelewa humu mko mtu mwenyewe ameingia depo, ameingia vitu yote vimekuwa sawa. Ndio Potifari akasema vyote vyenye viko mwi nyumba mimi naviacha mikono yako. Study kila kitu mnyumba kenye utaongea ndio kenye watu wataendelea. Ule mlozi mwenyewe alikuwa mnyumba kaelewa maingandasio yake anaenda tafuta na banamuonesha maredari ya kuzimu, wanasema ule boy mwenyewe iko mwako anaomba sana na iko na Mungu. Na purke tena vyako vyanje kamata. Njia ni moya, akianguka tu mzambi Mungu anamwacha. Ndio bibi ya Potifari akasema nitafute tena musika wa namna gani mwenye anaweza angusha huyu? Hakuna mwenye anaweza kubali. Mie peke ndajiacha nikuwe chombo kenye kitamwangusha. Jua kiangu shida ni yake anguka mzambi, Mungu anafanya nini? Na ya bwanangu vinakufa. Joseph akamwambia, bwanako ashaacha vyote mu mikono yangu. Kenye hakuniachia tu ni wewe juko bibi yake. Kamwambia kitu ya pili, mimi naweza fanya ubaya ya sawa hii namuna gani nikosee Mungu? Sasa boga ya Mungu angali nayo na heshima kubose yake angali nayo. Alikuwa kwanza msoko ya wasklavu. Kumbuka kwenye unatoka sasa uko unatumikia mtu, banakupa kazi, ulikuwa unashinda mu quartier, uko unaota jua, banakupa kazi unapata wa kushinda, unapata address. Me unaona boss kama iko ndugu wako, hamuko sawa. Kuko batu tatu wenye unapaswa heshimu mu maisha. Mtu wa kwanza, mtu mwenye anakupatia pesa, abalogotee pesa. Mwenye anakupa pesa mheshimie sana, habachezee na pesa, banazificha mbali. Mtu wa pili mwenye unapaswa heshimie mu maisha, mwenye anakupa connaissance, ujuzi. Mtu anakupa linyu ulikuwa haujui, lenyewe vitatu unaenda mbali. Ule haiko mtu wa kucheza naye, haiko mwenzako. Bwana usaidie. Haleluya. Haleluya. Bibi ya Potifari akasema hapana, ile ubaya siwezi ifanya. Biblia inasema balimbembeleza mara mingi na iko na katala. Kisha kumwisho bibi ya Potifari akacreate circumstance, batu yote ya munyumba batoke. Babakie tu wambili yeye na nani? Na Joseph. Batu yote wanishaenda, namwambia bo, enda tandika. Joseph anafikiri bo, mimi nenda tandikia boss, yeye ndio patron. Sasa anaingia munyumba, anakia shtuka mtu nasha mkutana munyumba na kufunga kale. Anamwambia leo vipande vishuke, tunalala na wewe. Joseph akamwambia hata kama unaweza vingine, mi hautaniweza. Banasema bakapigana, inawezekana banapigania mlango. Bibi naye akakazana na akamatisha nguo za Joseph. Joseph akamwachia nguo anakimbia. Bibi ya Potifari anakia na nguo anasema mnaona? Atumekatala, sumekatala. Lakini ndasema tu shalala na mimi. Sasa mimi napimaka kumedite kupale, inawezekana malgré bibi ya Potifari aliitikaka kuleta aibu kwa Joseph na kumfungisha.
Ni alibakiaka tena mbunyumba. Si walimfukuzaka. Bwana anasema kama shalala na wewe ndabakia na mwanamke mwenye tena basa haribisha haribisha. Sasa anaitika na kupoteza bunyumba. Na Joseph anabambia mie sikulala naye. Preuve enjoy. Kuko mwenye atakatala. Joseph uliacha nguo namuna gani? Una kuko vitu vingine vyenye hauwezi jitetea ndani. Donc hatuna sema banakuambia banakupa na preuve yenye donc mtu hakuna kenye unaweza sema. Ikala tu kimya kwa wakati ya Mungu. Mungu atatengeneza kila kitu. Bwana usaidie. Kisha Potifar anakamata Joseph anaenda mtia mprison. Kule mprison kwenye Joseph iko, Mungu hamkutanishe na maprisonnier kwa bure. Mungu iko na mpango na Joseph. Banasema bale baprisonnier bakalota mandoto. Sio banalamuka asubuhi, banakasirika. Paske alikuwa na uhusiano na wao. Akawauliza juu ya nini amuko nacheka? Sio banamwambia tulilota mandoto, njoo ile mandoto ishatusumbua. Akamwambia ndoto bure. Mniambie mandoto yenu. Na mimi ndawaelezea matafsiri ya ile mandoto. Wa kwanza anamwambia nililota hivi, nililota hivi, nililota hivi. Joseph anamwambia baada ya siku 3 Farao atakuwa na karamu na atakuita wewe, utarudilia kazi yako ya kwanza yenye ulikuwa unafanya. Akamuongezea neno ya pili, sasa unaenda kwa Farao unikumbuke, usinisahau. Paske niko hapa mprison, niko innocent, bali nitia mprison hanikufanya kibaya, na Farao iko yulu ya Potifar, yeye akisema neno mimi natoka mprison. Banaitaka grâce présidentielle. Akiongea tu neno bananitosha. Bwana usaidie. Wa pili naye sana sikia tafsiri ya mwingine, naye analetea Joseph ndoto yake. Ule Joseph anamwambia baada ya siku 3 Farao iko na karamu. Memwa ile karamu weye batakutundika na ndege za anga zitakula mwili yako. Na kisi alileta tafsiri bikatimia. Wa kwanza karudia kwa meza ya Farao, akaanza mpangia chakula sawa zamani. Wa pili wakamtundika. Mwenye alirudia kwa meza ya Farao akasahau Joseph. Hata kama nasahau, lakini Mungu hayasahau. Na kama yeye anakatala, Mungu amtumie, Mungu atamshurutisha tu, na kwa njia ya ule ule ndio kwenye Mungu atapitia. Mungu akacreate circumstance, Farao akalota ndoto. Na ile ndoto wanaita bachawi wenyewe walikuwa wanatafsiria Farao mandoto, bote wanashindwa. Kisha wachawi sasa wanashindwa wote. Ule mwenyewe yuko anatumikia meza ya Farao akasema mimi nakumbuka makosa yangu. Farao alitufunga akatutia mprizo. Mule mprizo akatufunga na Mwebrania mumoya. Na ule Mwebrania roho ya miungu iko yulu yake. Akatutafsiria tukaota mandoto, na jinsi alitafsiria vile njoo ilitokea. Kwa hivi bakileta ule Mwebrania atatafsiria ndoto ya Farao. Farao akasema mumuite, msichelewe. Banasema kitu Joseph alikuwa amefanya mprizo 2 ans. Na nyele ya miaka 2 yenye haiyakatiwaka. Banasema kitu ya kwanza hata fika mbele ya mfalme na iko na nyele ya saa ya balozi. Alifanya 13 ans mu mapito yake. Parce que bali Joseph anaanza souffrance yake na iko na 17 ans. Na ile mapito yake ilifanya 13 ans. Jinsi mzee anasema. Mais mwa ile 13 ans muko 2 ans ya prison. Muko miaka 2 yenye alifanya prison. Sasa wanasema kitu ya kwanza wakamkata nywele. Kitu ya pili wanampeleka ku supermarché. Aende chagua veste ya billet, avale billet. Wanampeleka musijui kama manyumba kama ya mafuta ile kama wanaita nini. Banaenda muzia marasi. Afike mbele ya mfalme na iko natoka kwa parfum. Kisha Farao anamwambia, nimesikia kama ukifika hapo utanitafsiria ndoto yangu. Anasema haiko mimi. Kuko Mungu ndio anatafsiria ndoto. Uniambie ndoto yako na Mungu ataleta tafsiri yake. Sasa Farao anaeleza ndoto yake, anaeleza ndoto yake. Mimi mwenyewe naacha Joseph. Ile mandoto Mungu alimwambiaka inatimia. Ni mwenyewe alimtetea mbele ya nani? Mbele ya Farao. Usikose mtu mu maisha. Bwana usaidie. Mimi namalizia hapa mwa hizi dakika 5. Wakati yenyewe tumeokoka, Zaidi ya mafundisho tunahitaji tupate kitu wanaita maadibisho au education. Na mtu anakuwa na njia tatu anapata ndani education. Education ni nini? Ni kujua kuishi katikati ya watu. Wakati yenyewe ulikuwa mtumbu ya mama yako, ulikuwa we peke. Me wakati yenyewe unazaliwa, uko na deni ya kuishi na watu wengine. Sasa kenye kitaacha uweze kuishi na watu wengine, banaita maadibisho au education. Bwana usaidie. Education. Education ya kwanza tunaipata kubazazi, kunyumba. Na wakati mzazi iko naongea, bazee wanasema eti obunobo musha kulubuka kumba. Lakini bukalwa mwerihano bunatoka kama maneno yenyewe inaweza kusaidia. Mzazi anaongeaka maisha. Sasa wakati yenyewe umezaliwa mjamaa na mzazi anakupa maadibisho, anataka kutengeneze. Juu anataka kesho yako ikue bie. Na yenyewe anakutengeneza ndani ni maisha yenyewe alipitia. Sasa hataki makosa yenyewe alifanya, mabaya yenyewe alitenda, yenyewe aliacha anapitia magumu na wewe uipitie. Wala usaidie. Lakini education ya wazazi mara mingi inashindikana. Juu ya nini? Paske mzazi naye iko na mafaiblesse yake. Hawezi saidia mtu wakati yenyewe wewe peke hauyasaidiwaka. Nilianza kuvuta sigara juu ya babangu. Na wakati nilianza vuta sigara juu babangu naye anavutaka. Kisha babangu anakuwa ananiambia kuvuta haiko bie. Wesha shaka shindwa gisi atayachaka. Kisha iko na shangala anasema peti naye anishaanza vuta. Bwana usaidie. Mimi najiuliza pourquoi iko ananiambia kuvuta haiko bie na yeye peke iko nafanya nini? Iko navuta. Il faut tu nikazane. Mimi na mie chaka ya kwanza vuta, sasa ilianza lamuka mumi. Nikaelewa kumbe sigara ni utumwa. Mwenye anavutaka kama hana finite yenye atavuta kisha kula, hata ulimpa ugali na nyama haizi shiba. Sigara ilikuwa inanilamusha kudesere ya usiku. Nililala na niko na kafinite kadogo. Inakuwa madisi ya usiku mimi nakavuta kanaishi. Kisha kwesi mimi nafanya error, mimi niingia mkitanda juu usingizi ushakuwa butamu. Mimi naenda lala na sina tumbako yenye ndavuta usiku. Bavuta wanavuta usiku na mchana. Desere ya usiku mimi nalamuka. Donge mimi nakutana chaka ya tumbako isha nisumbua sana. Yulu kushie kulikuwa papa kiana moa hivi, rafiki yangu anausha tumbako. Mimi nalamuka kwenye wanaweza nipigia nje. Mimi natafuta tumbako. Wanasaidie. Na niko natafuta tumbako na niko nakumbuka ile mashauri yenyewe alikuwa ananiambia, mimi naikatala, mimi naisha kuwa trop tard. Yesu anatutosha mbali. Bwana usaidie. Mimi nakumbuka kiana moyo iko mwenda mazimu leo juu ya bangi. Tulikuwa navuta naye. Mimi namkutana naye barabara, mimi nasema huyu kumbe na mie vile njoni. Mimi Yesu niwabie. Sisi tulikuwa tumefika mkiwango wenye uko navuta unaanza watu ni bambili mbele yako. Sasa uko nakuya ulisho na mtu, mimi unaona ni bambili. Watu bambili mbarabara. Unaenda sogea juu mupitize, unakia pita kumwisho ya barabara. Duko logopa mtu niko yeye peke. Juu ya bangi. Maisha ya tabu. Bwana usaidie. Haleluya. Na kama mimi naweza kuwa gisi niko, nichukuko mtu mwenye Mungu alitumia. Ule mtu alipana ujumbe, nikaisikia, nikaipokea na maisha yangu ikabadilika. Haleluya. Kwa hivi wazazi wanashindwa education juu ya tabia zenye biko nazo. Mtoto akikuangalia anasema huyu atanifundisha. Kwa hivyo unaweza shindikana mu education kunyumba, lakini utakuwa récupéré ku masomo. Masomo itakurécupérer na kule ku masomo batakuadibisha, bakuoneshe koma uko na deni ya kujifunza kuishi na watu wengine. Ukishindikana ku masomo, mahali ya tatu na ni mahali ya mwisho ni ndani ya kanisa. Sasa kama tuko hapa ni tu tukutengeneze Ujue kuishi mubatu, paske baraka zako Mungu anajificha ndani ya watu. Na kama uko na ushuhuda mbaya, uko na tabia mubaya mubatu, kuko vitu vingine vyenyewe unalaga kwenye hautapata. Haleluya. Haleluya. Kuko vitu vingine vyenyewe hautapata. Njia ya pili yenye Mungu anatumia kubariki watu ni kuwa na uhusiano bora na watu wengine. Ambia Mungu nitengeneze, ondoa tabia za mbaya mumii. Kila mtu anajijua. Jinsi uko pale unajua vya mubaya muwei na unajua vya mzuri muwei. Vya mubaya vitoshe, kokota vya mzuri vingie wapi? Mu maisha yako. Na kesho utaona yenye ilikuwa milima Mungu anaisogeza. Tunaenda fika mwisho, tunataka omba mwa hizi dakika karibu mbili. Unamwambia Mungu, mimi nataka unipatie tabia yenyewe inafaa katikati ya watu. Kama unajua unaongeaka sana, bongo mingi, uko wa kuchonganisha watu, unaleta vita katikati ya watu, unagabula watu. Ile kugabula watu, unaweza kuwa unataka Mungu akubariki, na pale benye uko unajitenganisha nao, banabeba baraka zako. Mwambie Mungu, nisaidie niweze kutengeneza uhusiano wangu pamoja na watu, nikuwe na relation ya mzuri na watu. Benye wamenitendea vya mubaya leo niwatendee vya bien, paske anijui kesho yao. Banaweza kuwa ni bale benye Mungu atatumia juu anibariki, benye Mungu atatumia juu anisaidie. Wakati juu ya mabaya bamenitendea, mimi nashindwa kuwasamehe, mimi nashindwa kutengeneza uhusiano wangu pamoja nao, maisha yangu iingie mu matatizo. Mungu nisaidie. Kila mtu afungue kinywa chake na anza kujiombea. Zungumuza na Mungu. Tunasema njia ya pili ambayo Mungu anatumia kwa kubariki watu ni mtu mwingine. Na tunasema utajiri haiko magari, haiko manyumba, haiko na kuwa na konti kubank, lakini ni mtu mwenye iko pembeni yako. Baba unisaidie, akumbe nilikuwa nijui kwamba huyu ambaye umeweka pembeni yangu ni ambaye Bwana umeweka baraka zangu ndani yake. Ni kwamba huyu ambaye umeweka karibu nami ni yeye ambaye utapitia ili ubariki maisha yangu, ili uinue maisha yangu. Kwa hivi mimi nataka Bwana niwe na uhusiano bora pamoja na watu. Tengeneza tabia yangu, tengeneza hali yangu ya kuishi, hali yangu ya kuongea, hali yangu ya kuwa katikati ya watu. Bwana nitengeneze ili nione Bwana wale watu zawadi ambao Bwana umeandaa mbele yangu, umetayarisha mbele yangu zile zawadi umeweka ndani mwao, nikafaidia na hizi zawadi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante kwa mchana wa leo. Tunaomba neema yako ituonekanie. Utusaidie Bwana, utukumbuke. Ututengeneze Bwana kupitia neno lako. Biblia inasema wakati unataka bariki watu wako, unatuma kwanza neno, neno liwatengeneze. Neno linapowatengeneza, baada ya kutengenezwa na neno, ndiposa unaleta baraka. Kwa hivi Bwana, umetutengeneza wiki hii, umetengeneza maisha yetu, umetengeneza roho zetu, umetuambia kwamba watu ni wale utapitia ili utubariki, watu ni wale utapitia ili utatue shida zetu. Kwa hivi tupe tabia inayofaa, inayostahili, ambayo itaacha Bwana maisha yetu yakuwe vizuri kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu atubariki.